Okay, haya tumerejea hapa jamani. Kijana wetu.
Naam.
Okay, tuendelee. Ehe, ukaja Dar es Salaam hapa ikawaje?
Nilipofika Dar es Salaam nakumbuka nilikuwa sina hata sehemu ya kuishi.
Mhm.
Ya nikawa nalala nje.
Ukawa unalala nje.
Nalala nje Kariakoo, mtaa Kibambawe.
Maeneo gani hayo? Kariakoo, mtaa wa Kibambawe.
Baadaye nikahamia Magomeni Mikumi pale.
Na pia ulikuwa unalala nje.
Ya nikawa nalala nje.
Mhm.
Pale nikaokotwa na baba mmoja hivi, ni mwenyeji wa Tabora ila ni fundi viatu pale. Ndio nikawa nafanya kazi ya kuoshaosha viatu pale kwake. Ndio nikapata pesa kwenda kupanga, ya
Mm.
Mm.
kwenda kupanga chumba.
Mhm.
Nilipopanga chumba ndo
Uchumba ulipanga wapi?
nilipanga Buguruni.
Buguruni, okay.
Buguruni yo.
Ya baadaye ndo nikapata mchongo wa kuwa nafanya biashara pale Karume pale.
Ndio.
Ndo maisha yangu akaenda pale pale paka nikakutana na mama yule nilifunga naye ndoa.
Huyo mama.
Ya.
Aha, huyo mama ulikutana naye vipi? Mama sasa hivi ana miaka 50 tunavyozungumza sasa hivi.
Ya.
Umenielewa? Ulikutana naye vipi?
Kuna rafiki yangu alikuwepo Buza. Mimi kipindi hiko nilikuwa naishi Buguruni kumbuka.
Mm. Mhm.
Rafiki yangu alikuwepo Buza. Sasa akana anataka niende naye kazini pale Karume.
Ndio. Mhm.
Sasa akawa hapafahamu kwa sababu alikuwa ni mgeni na ametoka Kigoma.
Mhm. Mm.
Basi nikaja kulala naye huku geto kwake.
Mhm.
Baadaye ndo nikamka naye asubuhi naenda naye wapi? Karume. Kwenye gari sasa ndo nikakaa siti moja na yule mama.
Karume, ndio. Na huyo mama.
Ya.
Aha, ukakaa naye kwenye siti moja.
Ya, sasa ukafika muda ambao konda anatoza nauli.
Ehe. Mhm.
Kumbe yule bi mkubwa akasahau kipochi wapi? Nyumbani kwake.
Ndio.
Sasa kama unavyojua makonda, akaanza kumtukana pale.
Mm.
Sasa mimi nikaona kipindi kwa haja mke wangu, nikaona mbona mtu kama mama yangu anatukana.
Mm. Ukamwona mama yako anatukanwa.
Ukawa mama yako.
Ehe.
Nikamwambia mama, samahani sasa nikakusaidia kulipa hiyo nauli. Akanambia sawa. Nikawa nimemlipia ile nauli. Kumbe naposhukia mimi naenda hapo anaposhuka hapo hapo.
Ndio.
Niliposhuka naye kashuka. Ndo tukapeana namba pale, mawasiliano ndo yakaanza hapo.
Mhm.
Mhm.
Yeah.
Mawasiliano yakaanza baada ya kupoteza kuacha pochi nyumbani, mmekutana kwenye daladala, mama hana hela, wewe ndio pale ukamlipia nauli, mkashuka kituo kimoja.
Yeah. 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 Yeah, Karume pale.
Mawasiliano ya wewe na ule mama yalikuwaje baada ya hapo sasa?
Mhm.
Aliulizia historia yangu, nikawa nimemhadithia kama nilivyohadithia hapa. Akaniambia sasa mimi na ofisi kubwa kwa sababu yeye ni designer
Mm. Wa
Designer wa nini?
wa mavazi.
mavazi.
Okay. Tuendelee.
Akaniambia unaweza ukaja ukafanya kazi kwenye ofisi yangu? Nikamwambia naweza. Akaniambia sawa. Nikaenda pale akanipa maelekezo, nikawa nafanya sasa. Akawa ananituma mikoani, napeleka mzigo au Dar es Salaam hapa hapa napeleka maeneo fulani mzigo, namletea pesa yake.
Mhm. Mhm. Hapo wakati unapeleka mizigo, ushamia kwenye ofisi yake, bado wewe unakaa wapi?
Bado nakaa Buguruni.
Okay, lakini hapo bado hamjaanza mapenzi sasa.
Ya hatujaanza mapenzi.
Mhm.
Umeona? Imeenda hiyo, imeenda hiyo, mwisho wa siku ndo akaanza kuniambia ambia hivyo.
Mm.
Sasa alivyokuwa ananiambia hivyo, mimi kama mtu wa mama yangu tena ananiambia hizi habari inakuwaje?
Ukaona he mbengo.
Mm. Mama tena mtu mzima, mbengo zitapongoka. Anakuambia habari hizo.
Siku moja ndo akawa amenialika nyumbani kwake.
Mm.
Njoo, nimefika nyumbani kwake pale, akanipatia chakula na
Mhm.
Mm?
maziwa akanipatia kidogo, nikaona da.
Na maziwa.
Piga kelele kwa maziwa yake wewe.
Namrudisha utotoni, namnyonyesha.
Namnyonyesha.
Nanyonyesha.
Ehe.
Umeona bana? Sasa
Zuchu umezua mambo, eh?
umeona sasa chakula cha kutosha, nikawa
Yaani ukapewa chakula cha kutosha kabisa. Bi mkubwa akaona yani ni mie, akaongeza na maziwa
Ya nini mi? Ya moto.
maziwa kidogo, nilipopata maziwa ndo akaanza kuniambia bana, hizi nishakwambia sana lakini unazingua kwa nini?
ya moto.
Ehe.
Ni 1 2 3. Sasa aliponiambia vile haraka haraka pale pale nikashindwa jinsi ya kumjibu.
Ehe.
Nikamwambia da, sasa basi nipe muda kidogo.
Kia
Ukamwambia umpe muda.
Anipe muda mimi kidogo nifikirie.
ufikirie.
Kwa sababu ingekuwa kijana mwenzangu inawezekana bado
Hapo hapo.
Angeruka naye.
Yani Juma ilitoka sio kwamba Dida ndo anapewa muda afikirie, ila mwanaume ndo anapewa
Mwanaume ndo apa muda
Mwanaume ndo anapewa muda afikirie.
muda afikirie.
Ndio.
Ehe.
Kwa sababu kama yule akimwangalia kama mama yake.
Kama mamake.
Alafu sasa asimpe muda vipi?
Hajakutana na Idi Santos. Ehe.
Haya ndugu yangu, make maziwa hujanyeshwa kokote umekunywa kwa mama. Ziwa zito.